Na operation za kutafuta wavunjaji katika hasa maeneo ya Kisasa na vijana wanaojihusisha na uvunjaji, na kwa sababu yamekuwa matukio ni sugu wakati tunaenda kutafuta maeneo mengine, lakini pia tumewanasa wazazi wa watoto ambao hawasimamii watoto wao katika uhalifu. Mzazi njoo katika, huyu ni mmoja kati ya wazazi. Huyu ni mmoja kati ya wazazi eneo la Kisasa ambaye mtoto wake nafikiri na kufikia anajihusisha kwa mambo ya uvunjaji eneo la Kisasa. Sasa sisi tunasema mtu anayejua uhalifu asitoe taarifa polisi, tunamuona kama ni mhalifu. Lakini wazazi wana wajibu wa kutoa taarifa polisi kama watoto wao ni wahalifu. Na mtu yeyote amepata ana jukumu la kutoa taarifa za uhalifu. Sasa kwa sababu watoto ni wa kwao na wazazi wameamua kukaa kimya, tutashughulika pia na wazazi wao. Watueleze kwa nini watoto wanajihusisha na uhalifu, hawahalifu jeshi la polisi, wanakaa na mitaa inawatuhumu watoto wao kama ni wahalifu mitaani, wanavunja na kuiba. Tunataka watu wafanye kazi halali na wazazi wasimamie watoto wao, sio kuacha ruzi wanaingia wanavunja, wanaharibu sifa na heshima za mitaa wanayoishi. Kwa hiyo tunataka sisi tuanze kushughulika na wazazi. Wito wangu, wazazi wenye watoto wahalifu wasimamie watoto wao na watupe taarifa watoto wao ni wahalifu. Wasipotuarifu kwamba watoto wao ni wahalifu na wakakaa kimya mpaka polisi kagundua, sisi tunawachukulia kama pia nao ni wahalifu, tunawashtaki. Kila mtu ana jukumu la kutoa taarifa kwa polisi, na ni katiba imeshatupa uwezo huo, duty to give an information. Kwa hiyo atupe taarifa kama mtoto wake ni mhalifu, atupe taarifa, na mtu yeyote amepewa wajibu huo. Sawa mzazi wangu, sawa ndugu yangu, mtoto wako yuko wapi?
Amina, amina. Tutashirikiana. Kweli sielewi alipo, sielewi bwana.
Uelewe alipo.
Baada ya kupigiwa simu kufika nyumbani nikaambiwa hayupo, kwa hiyo unahitajika kituo.
Sasa wewe unajua anaishi wapi?
Sielewi, ila tutapata ufumbuzi.
Uelewi. Utapata ufumbuzi namna gani?
Kiana na jeshi la polisi popote atakapokuwepo, piga namba za simu takamatwa.
Sasa wewe kwa nini hukutujulisha kwamba mwanao ni mhalifu mapema kabla sisi hatujaja huko kwako?
Kwa kweli mimi ni mtu wa kutoka asubuhi kurudi jioni, na nikirudi namkuta. Ile hizi taarifa ambazo zitakuwa zimetoka kwenye uongozi wa mtaa.
Sasa wewe ulikuwa huelewi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sielewi hilo, ila tutajitahidi.
Sasa tunakutaka mtoto wako apatikane na wenzako. Wazazi wengine mko wapi? Njooni hapa wazazi wengine. Mje hapa mzee, njoo. Mlinde watoto wenu. Watoto wenu wako wapi?
Amesema.